Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ambapo bwana hii hapa.
Mm. Mhm.
Wananchi wa kijiji cha Mkiwa katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida wamefunga barabara kuu Dodoma Singida kwa magogo na miti kwa zaidi ya saa 2 wakishinikiza serikali ichukue hatua kuwaondoa tembo waliovamia eneo hilo na kubomoa nyumba na kula mazao. Tembo kisa inasemekana ni moja kati ya wanyama wenye kumbukumbu sana.
Akipita nasikia anarudi nje yake.
Hata hivi miaka 10 20.
Du, kwani tembo anaishi miaka mingapi?
Tembo, ngoja niangalie hapa.
Mm.
Ngoja niangalie hapa. Nakujuza sasa hivi. Sasa hivi tunataka kujua tembo anaishi miaka mingapi? Kwa sababu nzi ni siku 7.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Mbu siku 7. Tembo anaweza kaishi mpaka miaka 70.
Mimba yake ndo nilisikiaga ni miezi 9.
Anaishi miaka haswa 74.
Ah.
Mwanadamu anaishi miaka sasa hivi life span iko miaka 60 na ngapi?
Mm. Kwa hiyo tembo ametuzidi.
Kila ukifikiria kufa.
Sasa
Hao ndio tembo bana ambao wamevamia makazi ya watu. Ila hawa tembo waking'olewa wao pembe wanasema wanaonewa. Wakivamia makazi ya watu
kwa sababu yeye hana utashi, wewe unaenda kumng'oa una utashi.
Ila wao waking'olewa pembe tembo wanasema tunaonewa.
Wewe unaenda kung'oa una utashi, yeye hana utashi.
Ana utashi ndio maana anajua hii ni nyumba na anakula hadi mazao.
Usichanganye uelewa akili na utashi. Utashi ni kujua.
Yaani tembo ukiwagusa kidogo utasikia tunataka haki zetu tembo.
Mm.
Ila kisa kuna watu zamani tulivyokuwa dogo walitudanganya kuhusu tembo. Ushapata stori za tembo? Tembo akijikuna kwenye mti chini. Tembo. Tembo ule mkonga wake ule akiunyosha ukienda juu kirudi anaangusha nyumba. Nyinyi watu mliogopa zamani, mlijua hatutakuwa.
Mm.
Shakupigwa fiksi. Kuhusu simba pia unakumbuka?
Ndio.
Ukimwona simba mkodolee macho hivi.
Usipepese macho.
Usipepese mambo bwana huyu.
Kutana na chatu mchome na sindano.
Bwana mkemia awa
Stori ya Bugasti anaipenda sana.
ilikuwaje?
Kutana na chatu akikumeza, chukua sindano usitoboe. Sasa sindano da. Haya.
Na huyo chatu atakuwa ametulia tu.
Na wewe sindano unatembea nayo tu unajua utakutana na chatu lini. Mhm.
Sasa bana mkemia awaonya waagizaji rangi kuzingatia maelezo, ambapo mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kupitia kituo cha kudhibiti matukio ya sumu kimewataka wazalishaji na waagizaji rangi nchini kuzingatia maelezo waliopewa kudhibiti sumu itokanayo na madini ya risasi.
Mm.
Bwana, ukifuatilia taarifa kisa zinatisha, hautapiga nyumba yako rangi unajua.
Kwa sababu gani?
Hizi rangi ukifuatilia ukipiga piga ovyo zinaathiri ubongo kwa mujibu wa wataalamu, ambazo hazina viwango. Zina madini ya risasi.
Ambazo hazina viwango.
Hasa kwa mtoto inaweza kusababisha mtoto akawa mbumbumbu. Hatari sana kufuatilia.
Athari kama kitu kinaathiri mtoto maana kinaweza kuathiri mama mjamzito, obvious.
Sawa sawa eh?
Mm.
Ehe. Bwana, mengi sana yanaendelea katika gazeti hili la Nipashe. Unaweza ukapata katika kurasa za ndani. Dereva adakwa akiendesha basi kwa leseni ya pikipiki.
Jamani, hiyo ndio nilichoka. Hiyo ndio nilichoka.
Huu pia ni ubunifu, sema ubunifu wenyewe uko katika eneo ambalo sio.
Changamoto.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia dereva wa
Jamani.
Hii habari mbona inachekesha sana eh? Linamshikilia dereva wa basi la abiria linalofanya safari yake kati ya Mwanza na Morogoro. Yaani sio kati ya Nyegezi na Nata.
Safari ya Mwanza hiyo.
Mwanza mpaka Morogoro. Unajua ukitoka Mwanza saa 12 asubuhi, Morogoro pale utafika by saa 4 usiku.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa jamaa toka saa 12 asubuhi saa 4 usiku yuko Moro. Jamaa bwana kwa tuhuma za mwendo kasi na kukutwa na leseni ya kuendesha pikipiki Kinyume cha sheria.
Kwa hiyo asingeondoka mwendo kasi maana yake.
Angeendelea kutamba. Na unajua nini kimemsababisha aende mwendo kasi? Unajua bodaboda mara nyingi na mwendo kasi sana. Sasa yeye anavuta mafuta anajisahau.
Anakanyaga sana.
Anakanyaga sana. Alafu kuna wakati wanasimamia. Na dereva wa bodaboda akiwa anaendesha hili gari kuna hasara moja. Nyinyi abiria ambao mmekaa vile viti vya mbele karibia na dereva, kwa kuwa wamezoea kukaa upande mmoja wa kikalio, wanakaa hivi. Unaweza ukashtukia dereva kwenye basi kakaa hivi kikalio, afu kaeka kindala kimoja juu.
Haya.
Yeye yuko kwenye basi kwa sababu anajua.
Sasa hapo kuna kitu nilikuwa nakiwaza wakati naisikiza taarifa hiyo ya Mutafungwa. Utaratibu uliowekwa sasa hivi madereva hawa wa mikoani wote wamesajiliwa na mamlaka ya usimamizi usafiri ardhini LATRA. Wamiliki wa mabasi huwa wanasubmit taarifa za madereva kwamba mabasi haya ya safari ndefu, dereva mmoja ataendesha mpaka hapa, wa pili atapokewa. Sasa zinatusaidia nini?
Hazitusaidii.
Kila basi likiwa linaondoka katika kila stendi, maswali ya msingi ya kuhoji, huwa linafanyiwa ukaguzi. Je, basi hili wakati linaondoka alikaguliwa huyu dereva?
Swali zuri.
Kama hakukaguliwa, kwa nini? Kama alikaguliwa, alipitaje akiwa na leseni ya pikipiki?
Swali zuri.
Kama alibadilishana, yuko wapi alibadilishana naye? Maana yeye pia ndo kasababisha huyu dereva bodaboda kuwa.
Swali zuri.
Tusitafute tu mambo kuyahukumu kwa juu yake hapa, kwa sababu haiwezekani mtu ametoka wapi? Yaani yeye anataka kutoka Mwanza aendeshe basi, anakuja kukamatwa kwa sababu ya mwendo kasi. Kwa hiyo what if asingeendesha mwendo kasi? Kwa hiyo huyu angekuwa ameendesha kipaji.
Unajua sasa na nini? Ukisikia dereva wa basi ya Bambo akitumia leseni ya pikipiki, ni sasa na aliyechukua fomu ya wenyekiti wa serikali za mtaa Abambo akigombea urais.
Kwa che kwamba ameruka au ubunge. Achukua fomu ya serikali za mtaa kagombea ubunge.
Kana kugombea ubunge.
No.
Da.
Ni lazima lakini pia tujiulize pia kuna mamlaka hapo zinatakiwa kukubali tu kuwa responsible kwamba kuna kauzembe kako hapo katikati kamepita. Hongera kwamba jambo la heri amekamatwa, lakini pia kwa ajili ya kujifunza kwamba pengine sio yeye tu hapa nchini, pengine wako wengine. Unawekwaje usimamizi mkubwa? Sasa hivi kuna mfumo ile inaweka utambuzi. Hivi unajua, nitakufikirisha zaidi. Hivi unajua sasa hivi wana punch button
Kwenye
kwenye mabasi.
kwa ajili ya kulipa nauli au?
Dereva kwamba mimi ndo nayeondoka na hii gari. Unajua?
Ndio unaniambia hapa.
Nitakufikirisha. Basi endelea.
Asante. Bwana, vijana watakiwa kuacha kusubiri ajira serikalini. Yaani hapa kama ninavyoona mfumo wa poto ukishangilia. Mfumo wa poto unashangilia watu wewe. Make poto kwa kununia watu. Kuna mtu ameupload vitu poto mpaka leo yani. Ukifika pale inakuangalia, alafu siku hizo amekuwekea na kakatuni akaangalia. Bwana, vijana nchini wametakiwa kuchangamkia fursa za kilimo ili kujipatia kipato badala ya kusubiria ajira kutoka serikalini. Hivi nani anatuambiaga haya maneno? Kwa sababu akija kwenye majukwaa mwingine anasema nitawapa ajira. Ajira. Unajua imefika time vijana wasikii neno lingine, wanasikia tu neno ajira la mwisho. Mwanasiasa akipanda, wanasikia kwanza mkinichagua, alafu neno la mwisho ajira. Mkinichagua, ajira. Mkichagua. Na hapa wanakuja wengine wanasema vijana mnatakiwa kuacha kusubiri ajira serikalini. Wewe kisa utaelewa.
Yeah, wanatokea sasa hapo ndo haya mambo tena kuja kudili na matawi. Wakati anaanza kutengeneza mizizi tulikuwa wapi tena? Ndo hapo.
Wakati hao wanajiri, kilimo cha kidijitali kunufaisha wanawake na vijana 500,000. Kilimo cha kidijitali. Kilimo gani kikisa?
Inategemea. Watu wanalima kidigitali kwa inategemea kwa mfano kule kwetu kuna watu wanalima kwa Mashine za kidigitali, yani mashine unakuwa unaifanyia calculation pa pa pa, itamwagilia, una control.
Ikoje?
Wanaofanya vilimo vya umwagiliaji wengi wanafanya, anatokea hapo anatafutia masoko, mambo mengi. Soma tu digitali ina apply sehemu nyingi, rafiki yangu, wewe tu.
Sasa unajua manake ni kwamba huko tunakoelekea kuna wakati kabichi itakuwa inatoka kwenye smartphone. Shwang kiu kidijitali shwang. Ametumia mtu. E bwana, wakati haya kijiri, wadau wasema malori yafungwe vidhibiti mwendo. Hivi kwa nini kisa watu wa malori yani karibia wote yani wanaonekana ni sio watu barabarani?
Vidhibiti mwendo si ndio kwa mfano kwenye mabasi ambavyo imefungwa VTS.
Hiyo ni sawa. Yaani ninachokuuliza ni kwamba kwa nini mtu yoyote, dereva yote wa lori, yani ukiwa na gari unasema tulia, gari lori linakuja.
Hamna tunachukulia. Ni kubwa.
Nao ni kweli wana tabia mbaya kukutishia kutokana na ukubwa wao. Hey, bodaboda wanaogopa. Ukishapanda bodaboda usiku, bodaboda usiku akisikia lori anakaa pembeni, hata awe katika mstari mnyofu.
Lori linatisha. Lori linatisha. Lenyewe tu linaogopesha. Wafunge na yenyewe hayo. Lakini japokuwa unaweza ukadhani ukiona mchana unaweza ukadhani hayakimbii. Safiri usafiri wa usiku. Safiri usafiri wa usiku ndio utajua kwamba ni anayoyoma kiasi hiki.
E bwana, kule Zanzibar Nipashe inaandika madaktari waonywa kudharau wagonjwa.
Madaktari wanadharau tena wagonjwa hao.
Unajua mtu akikulia katika mazingira fulani muda mrefu anapoteza ari na hamu na lile eneo. Kwa mfano kila siku ukipita unakuta omba omba, mguu umekatika, mikono imekatika, anakuomba. Siku ya kwanza utamwekea 200, siku ya pili 500. Karibu na unavyoenda. Siku nyingine utakuwa unamkwepa, utakuwa unapita nyuma yake, sasa anasumbua. Sasa hata kwenye hii kazi unakuta daktari kapokea leo, kapokea mtu wa bodaboda kapasuka kichwa, kesho kapokea mtu kapasuka mbavu. Sasa unaweza ukafika wewe una kijino, jino unauma afu labda ajala. Kwa sasa wewe nitakukuta bila kukujibu bila nini, anaendelea kupiga msosi. Sasa yeye pale lazima utaona da jamaa anadharau.
Ukiwa huko Zanzibar kwenye gazeti la Daily News wanaandika Mwinyi commits to strengthening freedom of worship. Rais Mwinyi, the president Daktari Hussein Mwinyi has reformed his government's commitment to upholding freedom of worship and has encouraged the religious institution to continue praying for peace and unity across the nation. Anahakikisha kwamba viongozi hawa na hizo institution zote za kidini, madhehebu, sawa, yanaendelea kuombea amani na mshikamano katika nchi yetu. Kwa hiyo amewahakikishia kwamba uhuru utakuwepo, sio kasema mbona hatuwezi uhuru utakuwa vipi jamani, sio na nini nini. Madhehebu yote yana uhuru na kikatiba kila mtu ana uhuru wa kuabudu vile ambavyo yeye anaona anapenda, si ndio? Ili mradi tu hauvunji sheria. Iko pia taarifa ya Pinda yuko Botswana huko. Waziri mkuu wetu wa zamani Pinda meets diplomatic community in Botswana. Ukisoma kwenye page number 3 utasoma vizuri kabisa, sawa? Safi. Niendelee kusomea Kiingereza au? Iko pia hii ya michango huku huku. Dr.
Jackie.
Samia donates 100 million at Dar's AICT Golden Jubilee. Umeona bwana akatoa mchango huo milioni 100 kwenye kanisa la AICT. Walikuwa zao kwenye Golden Jubilee wanaadhimisha hiyo miaka.
Sawa.
Golden ni miaka mingapi? 50 hiyo. Miaka 50 tangu kuanzishwa kwa huduma hiyo. Sasa alikuwepo pale mwakilishi wa rais, naibu waziri mkuu Daktari Doto Biteko ndo alikuwepo pale.
Doctor. Sawa, katika gazeti la Mwananchi bwana, ukurasa wa mbele kisa kuna picha ambayo ina maandishi yanayosema karibu mteja. Mteja mwenyewe ni nani? Mteja mwenyewe ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiulizia bei kabla ya kununua bidhaa kutoka kwa mfanyabiashara wa mboga mboga. Jamani, rais unauliza bei.
Sasa atajuaje?
Hii shilingi ngapi? Maana hapa kwenye meza hapa kuna biringanya, Kuna bamia, ili sijui tunda gani? Ni maembe na vitunguu saumu. Unajua jamani, na hii mimi naomba watu, Hussein, naomba watu wa masupermarket wawe wanaandika bidhaa kwenye zile makabati yao.
Bidhaa kivipi?
Kama Rais Mwinyi yuko hapa anaulizia bei. Unaona hii picha?
Ndio.
Rais Mwinyi anauliza.